Komoni.
Dadu. Inuka mganga Ndele. Siyo kawaida na sijakuzoea kabisa hivyo kutoa heshima ya namna hii. Unaweza ukaniambia kuna kitu gani tofauti ambacho kinaendelea?
Daniel mwana wa mfalme, moyo wangu una maumivu makubwa sana. Unajua fika mimi ndiye mtabibu wa hichi kijiji. Hivyo Daniel mwana wa mfalme, ni kwa nini umemtoa mfalme Zugo na kumpeleka mbali na bila kunishirikisha mimi mganga Ndele?
Mganga Ndele, kauli yako huwa inakuwa ni moja tu ambayo huwa inakuwa ina subira ndani yake. Mambo gavala wolowolo wolowolo. Wewe unafahamu nini kuhusu mfalme?
Daniel mwana wa mfalme, Mfalme Zugo najua kwamba anaumwa, na hata hivyo mmempeleka Isyesye. Kwa kufanya hivyo mnaidhoofisha sana afya ya mfalme wangu. Jamani, unajua fika ni namna gani mimi nampenda mfalme Zugo na kumtukuza pia. Ipo hivi, dawa ya kumtibia mfalme mimi ninaifahamu, na hata inakopatikana mimi ninakujua. Daniel mwana wa mfalme, ani ni gangandele amambo gavala wolo wolo ambulelo mai ajilo pena mbongo.
Ala, ala, anaifahamu dawa hii? Inawezekana kweli? La, yali kuchanya tindile pasi mlongane unofu.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Agnesi! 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 Ikunumbulanye makasi savyo sapelime.
Sasa wanaojifanya wataalamu wa kukuponya waje kutoa kwenye kichungu. Binti mdogo ambaye usikilizi maelekezo, unachezea ndevu za simba akiwa amelala.
Komoni.
Dadu. Abigaili, ufanani na matendo yako. Tukisoma vitabu na hadithi za zamani, kulikuwa na huyu anaitwa Yuda. Alikuwa ni mgeukaji na alikuwa sio msikivu, hivyo napenda kumfananisha na wewe Abigaili. Nilikwambia vizuri kabisa ndugu yangu, dada yangu ana tatizo la moyo. Nilikwambia hatakiwi kuambiwa yale ambayo yanashtusha. Umemshtua tayari dada yangu, na bora hiyo haijaweza kutokea. Lakini mimi nimeona kwa sababu hata Malkia hayupo hapa kijijini kwetu, hivyo kwa sababu ya mdomo wako utakwenda pia na wewe kijijini ukaishi huko kwa muda fulani, mpaka pale ambapo mambo yatakaa sawa. Hebu ondoa uyuda Abigaili, sura yako na matendo yako havifanani na vile unavyovifanya. Haya, nenda,
Mwana mfalme, nitaishi maisha gani endapo nikienda kijijini? Unatambua fika hali halisi ya kijiji chetu cha Itumbi ni ukame na njaa. Nitawezaje kuishi?
utaishi kwa maneno, hicho ndio kitakuwa chakula chako, kwa sababu inatakiwa ushukuru sana. Hata hivyo, sijakuondoa hapa ufalumeni kwa adhabu, unaweza ukaenda huko.
Nenda!
Allah, Allah, usio natamani mtu akasirike akiongea, mwache aongee kawaida tu uelewe.
Tafadhali naomba utulie kwanza. Una shida gani? Mbona hujatulia?
Niko na wenzangu huko bondeni, lakini ghafla Agnes amepotea mazingira ya kutatanisha. Yaani hadi naogopa.
Sikia, pole kwa changamoto. Naamini hicho unachosema. Sasa kilichobaki, naomba tushirikiane mimi na wewe, tukimbie pamoja. Si unajua jinsi gani ninavyokupenda. Tafadhali naomba sogea karibu yangu. Hiki ndicho nilichokuwa nakisubiri kwa hamu sana. Mimi nitakulinda.
Hiyo shida yako unaanza tu mapenzi. Achana na mapenzi kwanza. Hiki kijiji kipo kwenye hatari.
Sikia, naomba unisikilize. Hayo basi tuachane nayo kwanza. Mimi saizi nizingatie kukulinda kwanza. Nipo kwa ajili yako. Nitakulinda, nitahakikisha kila kitu kiko sawa na kuahidi hutazulika. Nipo kwa ajili yako. Afu hayo mengine tuachane nayo kwanza, tutajua mbele ya safari. Tafadhali naomba tuondoke.
Komoni.
Dadu, unaweza ukainuka mganga Ndele. Natamani na nahitaji kujua dawa ya kumtibu baba yangu mfalme iko wapi?
Daniel mwana wa mfalme, nayaona na unasanifu yaliyo ndani ya moyo wako. Inaonyesha ni namna gani unampenda baba yako. Hivyo sasa na kuelekeza dawa inakopatikana. Itabidi utoke umbali mrefu kuelekea kijiji kimoja kiitwacho Hatwero, na hicho kijiji kina mto mkubwa sana na ni maarufu, unaitwa mto Rupa. Pembezoni mwa mto Rupa kuna madimbwi madogo madogo. Kwa sababu wewe ni mtoto wa mfalme, ukifika eneo hilo basi kuna ishara itakuonesha, ndipo utachukua hayo maji. Daniel mwana wa mfalme, usisahau safari hii unapaswa uende peke yako,
Kivipi mganga Ndele? Mimi ni mwana wa mfalme, nahitaji kuwa na ulinzi.
kwa sharti moja tu. Hii safari utatumia siku 3, na kwenye hiyo safari ya siku 3 utapaswa kunywa maji mara moja tu kwenye siku nzima ambayo wewe utakuwa safari, na walinzi wako wenyewe watakula na kunywa. Usisahau, hutakiwi kumwelezea mtu yoyote dhumuni la safari yako. Kwa kufanya hivyo, utakuwa unasadifu yaliyo ndani ya moyo wako, ni vipi unampenda baba yako. Ninaamini unaweza kulifanya hili, lakini ni moja kati ya safari ambayo ni ngumu sana. Unahitajika kuwa makini sana kuliko vile ambavyo wewe unafikiria. Kama mtakuwa mmeishiwa akiba ya maji, basi unaruhusiwa kuitumia hii kwa wewe peke yako. Hii itakupa nguvu ya wewe kurudi tena kwenye milango ya ufalme. Daniel mwana wa mfalme, ani nigangandere amambo gavala wolo wolo ambulelo mai ajilo pena mbongo.
Safari yoyote ya ukombozi huwa inakuwa na mitihani mingi sana. Lazima baba yangu. Ala, ala.
Mzee Daudi, nimekuita hapa, kuna jambo nataka niwasilishe kwako kama mzee wa baraza la kijiji chetu cha Itumbi. Ni muda sasa tangu baba yangu mfalme hayuko sawa, hivyo nimeona kama mimi ni mwana wa mfalme, kuna namna inatakiwa nifanye kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Hivyo nitaondoka na kwenda mbali kwa ajili ya kutafuta tiba kwa ajili yake. Hivyo nitakuwa nje ya kijiji chetu kwa muda, nitaenda mbali huko kwa ajili ya kuitafuta hiyo tiba. Hivyo Mzee Daudi, huenda taarifa hizi litakiwa nizitoe mbele ya baraza zima la kijiji chetu cha Itumbi, lakini mimi nimeona nikupe wewe tu. Hivyo nikiondoka, baadhi ya mamlaka nyingi zitakuwa chini yako. Hivyo naomba uifanye kazi kwa weledi mpaka nitakaporejea hapa.
Sawa, mimi nakutakia kila lenye heri, mwana wa mfalme. Dua zetu ziwe juu yako na mizimu ya kijiji chetu ikulinde, urudi salama.
Komoni
Dadu.
Kagana, kumbuka mimi nishaikaa na wewe na nikakwambia kabisa urafiki wetu unapaswa uendelezwe vile vile, tuwe tunashirikiana kwenye kupiga baragumu. Sasa kuna vitu vinaendelea hapa kijijini na mnajifanya hamuoni kabisa. Kitu ambacho nahitaji leo, siku ile nilikuomba kwa amani tu kwamba mimi naomba tushirikiane na wewe kupiga baragumu. Sasa leo naliomba mimi nikalitumie, nitoe taarifa kwamba kuna watu wanapotea, afu nyinyi mnajifanya hamuoni. Nadhani unanielewa. Ukifanya upesi itanipendeza zaidi. Fanya hivyo. Naomba hiyo baragumu.
Dunga. Kupuliza baragumu sio kila mtu anaweza. Hii ni dhamana ambayo nimeaminiwa na utawala wetu. Na kupotea kwa watu, hicho ni kitu cha kawaida hapa kijijini. Wangapi wanapotea? Sasa tukipuliza kwa kila mmoja mmoja ambaye anapotea, unadhani itakuwa ni sawa?
Mimi nimekuja hapa kwa amani kabisa. Yaani kwa amani, sihitaji ugomvi na wewe. Sasa basi, nakupa machaguo mawili. Chagua moja wapo. Wewe unaenda kutoa taarifa kwamba watu wanapotea, kama unashindwa nipatie nikapulize mwenyewe niwape hiyo taarifa. Na ukishindwa tena kunipa, basi mimi nitatumia nguvu nikalipulize mwenyewe. Kwa hiyo basi chagua kati ya mawili.
Kwa hiyo unataka kutumia nguvu sasa, sio? Haujui kama mimi nimeteuliwa na mfalme. Leo hii unataka kuja kutumia mabavu yako ili utumie kama kigezo, si ndio? Na kuhusu hizo taarifa za watu kupotea, mimi sijazipata kutoka ufalmeni. Hivyo siwezi kupuliza baragumu na hapa hutopata kitu. Baragumu sikupi na taarifa siendi kutoa.
Kagana, kwa hiyo rafiki yangu umeamua uondoke, si ndio? Sawa. Sasa hapo unathibitisha ugomvi wetu. Hapo unathibitisha kwamba mimi na wewe hatuji kuwa marafiki tena. Alafu unakuja kuthibitisha kwamba unataka ugomvi. Sawa. Nimekubali. Najua mimi nitafanya nini. Ila Angela nimwacha mazingira tata kule. Kwa nifanye kitu, nijue namuokoa vipi ili muonyeshe kwamba mimi ni mwanaume shujaa. Ili niweze kumpata. Lazima nimpate. Angela ni wa kwangu. Sawa rafiki yangu, sawa.
Kwanza nimefurahi sana rafiki yangu, ndugu yangu kunitembelea siku ya leo. Lakini nakumbuka jina ambalo alikuwa amekupa babu yako, alikuwa anakuita Msaga Likafu. Nimekuja kufuatilia Msaga Likafu maana yake nini? Ni mti ambao umekauka lakini umeshindwa hata kuanguka. Mtu wa kazi.
Umenikumbusha mbali sana Dani mwanamfalme. Yule mzee akupo kila ambapo ananiona kijijini hapa lazima niite hilo jina. Nilikuwa nakasirika muda mwingine na furahi, nitafanyaje sasa?
Nimepewa maagizo na mganga Ndele kwamba inatakiwa niende katika kijiji fulani.
Malkia wa kijiji. Utakutana mapenzi, uchawi, maumivu, uchonganishi, vita, fitina, mapenzi.